Jina langu naitwa Lekinanga Supeti, makazi hapa kijiji cha Lalala, alafu na mimi ni makamu wa mwenyekiti wa kata ya mifugo ufugaji nyanza za
Nyanda za malisho.
Nyanda za malisho.
malisho. Nachotafuta unatakiwa nitafute sehemu angalau hata kama ni kidogo za kuchunga, kwa sababu sisi wenyewe ni fugaji na ni wakulima. Tunapenda sana tulime, tunapenda sana mifugo. Na mifugo uliopo hapa sisi hapa sasa hivi haipo nyumbani kwa sababu hatuna hata robo ya kuchunga. Na sio kwamba ile mpango hakuna, ilikuwepo, lakini baada ya kufamiwa ng'ombe akakosa nafasi. Na anachoomba kwenye kutoka hapa kwenda serikalini, tunaomba angalau hiyo sehemu hata kama ni ndogo ipatikane, kwa sababu atalinda amani kabisa, kwa sababu ng'ombe naye hata kama ni kiasi anapata sehemu kidogo hata kuchunga, atapunguza mgogoro ya ardhi za ufugaji na ukulima, kwa sababu sasa hivi hakuna, yani ng'ombe akitoka tu milango za watu anaingia mashamba, kwa sababu hatuna hata robo hata moja kwenda. Kwa hiyo tunaomba sana kupitia hapa yote ambayo ramani zipo, hiyo mpango itoke vizuri, ili nayo mifugo apate sehemu ya kuchunga hata kama ni ndogo, lakini hiyo sehemu ambayo tunaenda tunaacha mashamba za watu asichunge chunge ovyo, asiendelee na mgogoro za watu wengine utumiaji ardhi. Kwa hiyo ndio sisi anachotafuta ni amani tu safi, tukae vizuri, hatugumbane, kwa sababu na sisi tunatafuta kamalisho kidogo, na sisi tunalima, angalau ng'ombe nayo asiende kwenye mashamba za watu. Basi ndio hilo tu ambayo ilikuwa tunalilia.
Na kwa nini hawa wanasema kwamba hakuna ramani wakati ramani
Tunashangaa kwa sababu NAPALAI nimetoka siku nyingi na ilikuwa na ramani zao na tunazo mpaka hadi sasa hivi. Ramani zipo, anaonyesha kijiji jinsi anavyokaa. Hapa ni malisho, hapa ni makazi, hapa ni msitu, zipo.
na hawakushirikishwa kama wanavyosema?
Wanashirikishwa, anajua, anafahamu, kijiji nzima anajua.
Sasa unadhani kwa nini wanakataa kwamba hawakushirikishwa na hawajui ramani?
Wanashangaa hata sasa hivi anavyozungumzia hapa, tunashangaa baada ya kikao hii kukuta anavyosema hatujui. Tunashangaa kwa sababu wenyewe ndio wamepanga siku nyingi, ila sema tu utekelezaji ndio hajatokeza ili ujulikane kabisa wapi, wapi na hapa. Baada ya kuja kufamia wakulima, kufamia zile eneo za mifugo, ndio hao sasa naisababisha kuipanga kwamba hatujui. Lakini tunasema hivyo ili akataa hiyo sehemu ambayo ilikuwa ni malisho. Kwa sababu kuna watu wengine wamekuja kufamia kutoka hata kijiji kingine. Kijiji kingine za jirani.
Tulipo hatuna ramani ya NAPALAI. Nimesema barua hii, mtendaji usikunje hii barua, tutakosana. Inyooshe tu kama ilivyo, ilete. Barua hii haijaambatana na kitu kingine. Haina stop order, haina ramani, ila tuna barua ya GN2 ya gazeti la serikali. Hii hapa. Wananchi naomba mnielewe. Kwa hiyo tutajibu vitu kutokana na maelezo sahihi yaliyopo mbele. Hatuwezi kujibu vitu vya kufikiria. Sawa? Hatuna stop order, hatuna ramani ya NAPALAI, ila tuna barua inayotoka kwa mkuu wa wilaya inayotambulisha kwenye kijiji chetu GN namba 597.
Huu utaratibu wa NAPALAI tumeusikia kama sisi, mimi kama diwani tumeusikia kwa kusikia tu. Sasa sisi kama viongozi wa serikali hatuwezi kuamini vile vinavyosikia tu mitaani. Hasa baraza lilo la mwezi wa 10 ambalo lilifanyika tarehe 28, 29 na 29, tulimwambia mwenyekiti wa halmashauri kwamba kama hizi taarifa tunazozisikia za kutangazwa kwa GN, mwenyekiti wa halmashauri alimwambia mkurugenzi kwamba fuatilie hizi taarifa, kama kweli kuna gazeti limetangaza basi awaandikie wenye viti wa vijiji kupitia watendaji wa kata, waandikie wenye viti wa vijiji pamoja na watendaji ili wapeleke mikutano.
Tulipata barua kutoka serikali kuu yenye kututaarifu kwamba GN kwa ajili ya nyanda za malisho na maeneo ya NAPALAI, Kimbo imetoka kwa GN namba 597 2022, na hii GN ni matokeo ya maombi ya wananchi ambao waliomba eneo la malisho kwa ajili ya kuweza kupatiwa GN na kusaidia katika swala lao zima la ufugaji. Na baada ya kupata maelekezo ya upatikanaji wa GN hiyo, Sisi wajibu wetu ni nini? Sisi wajibu wetu ni kuwataarifu wananchi kwamba GN walioiomba imepatikana na tumewapelekea kama ambavyo walifanya mikutano ya awali katika kupitisha GN hiyo, basi waitumie mikutano yao pia.